Yani sio msimu huu tu, Azam kwenye misimu yote ukitaja timu ambazo msimu ukianza tunasema hizi zinakwenda kugombea ubingwa, Azam yumo. Tutaja Yanga, tutaja Simba, tutamtaja na
Lakini tukiondoa ule msimu 2013 na 14, tangu wakati huo mpaka leo Azam wanatoka kapa mzee.
Ya, Azam wanatoka kapa, na hiyo ndo disappointment kubwa ambayo tunaipata kutoka kwa Azam kwamba hawatupi kulingana na matarajio yetu. Unaelewa? Hawatupi kulingana na matarajio yetu, na ukiwasikiliza, ambacho hasa mimi kitu sikipendi, ukiwasikiliza sababu ya wao kuwakwamisha iko nje ya wao. Unaelewa? Yaani ukiwasikiliza watu wa Azam, sababu ambayo ukiwasikiliza kwamba kwa nini wamechukua mara ya mwisho ni kuchukua ubingwa ni 13 14, sababu hawasemi ni wao, yaani sababu iko nje ya wao.
Nje.
Umeelewa?
Kivipi?
Yes. Yani ukiwasikiliza wanasema bana, kwa mfano wasikia ni kwa sababu Simba na Yanga wana mashabiki wengi,
Kwa mashabiki wengi ndio wanasababisha Azam asishinde.
Au kwa sababu wanasema kwa sababu ya nguvu ya nje ya uwanja ambayo wako nayo Yanga.
Nguvu ipi hiyo?
Eh?
Hiyo ni nguvu ipi? Kwa sababu sisi tunajua nguvu ya kwenye kiwanja, unasajili ili ucheze mpira. Hiyo nguvu ya nje ya kiwanja inayosemekana, tuelekeze kidogo.
Ndo nimesema hivi, nguvu ya nje ya uwanja kwa maana ukubwa ya hizi taasisi mbili za Simba na Yanga, umeelewa? Ndo sababu ambayo Azam wanahitaja kwamba ndo inawakwamisha au imewakwamisha wao wasichukua ubingwa tangu 13 14 mpaka hii leo, lakini wao wenyewe sawa hawajifanyii evaluation, umeelewa? Kwa sababu mimi leo hii kwa mfano ukiniuliza kwa nini kwa mfano sina gari, kwa mfano ukiniuliza mimi kwa nini leo sina gari, siwezi kusema, yani lazima nianze kujifanyia tathmini mimi mwenyewe kwamba ziko sababu ambazo zimesababishwa na mimi.
Lakini sio kwamba kwa sababu hauna gari, kwa sababu labda Kitenge ana gari, labda Jemedari ana gari, ndio maana wewe hauna gari. Huwezi kuwataja hao kama sababu.
Hapana, yani sababu kwanza inawezekana hizo zikawepo. Sawa, lakini kwanza lazima nianze na mimi kwanza. Sawa, kwamba mimi kwanza ndo sababu sina gari. Umeelewa? Yani mimi kwanza ndo sababu sina gari. Kwa hiyo Azam wamekuwa una excuse hizo za kulaumu vitu vya nje kuliko wao binafsi, lakini mimi nikiwaangalia, sababu ya kwanza ambayo kubwa ambayo mimi naona kwa kiasi ilikuwa inawakwamisha ni wao wenyewe. Kwanza hawakuwa na timu ambayo iko strong. Eh? Yes, kwa sababu ninachokiona Azam wana kikosi ambacho kina wachezaji wazuri, lakini nikifanya comparison na vikosi vya Simba na Yanga bado naona kikosi cha Azam ni kiko chini ya quality ya Simba Na Yanga.
na Yanga.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi labda hizo sababu wangehamishia kwa wapinzani kama wao wenyewe kwanza wangekuwa na timu bora kwenye pitch. Yaani ningeona kikosi cha Azam nikasema hichi kikosi nikichukua hawa wachezaji wote hawa, nikiweka kwenye kikosi cha Simba labda wachezaji sita saba wanaingia moja moja kwa moja. Ikifika hatua hiyo na wakalaumu hizo external factors kwamba ndo sababu ya wao kutotoa ubingwa, you can understand.
Lakini Azam amekuwa muuzaji mzuri wa wachezaji wake wazuri kuelekea katika hizi timu mbili Simba na Yanga. Tumeona Aishi Manula, kina Boko pale wamekuja wameipa Simba ubingwa na mafanikio makubwa, lakini kama umeona Sure Boy karudi Yanga, ipo katika kikosi cha kwanza na anafanya vizuri. Nadhani pia kuuza wachezaji imekuwa sababu ambayo imesababisha wasipate ubingwa.
Ya, sababu nyingine ndo hiyo iko kwenye management ya Azam. Umeelewa? Nafikiri kwenye management hakukuwa na proper coordination, yani hakukuwa na maelewano ya kutosha, hakukuwa na maelewano ya kitaasisi. Umeelewa? Kwamba kwa sababu mwisho wa siku ili timu iweze kuchukua ubingwa sio swala la idara moja kufanya vizuri. Sawa? Ni idara zote kuongea lugha moja. Umeelewa? Kwa maana eneo la technical bench, eneo la management na wachezaji, yani kuanzia wachezaji kwenye technical bench pamoja na management, wote mnazungumza lugha moja. Umeelewa? Hiyo timu inaweza kuwa na nafasi kubwa ya kwenda kuchukua ubingwa. Umeelewa? Lakini ukienda kwenye kikosi cha Azam kuna gap.
Yaani kutoka kwenye management kuja kwenye technical bench mpaka pale kwa wachezaji. Kwenye pitch unasikia kuna wachezaji wana nguvu kuliko timu yenyewe. Unaelewa? Kwenye technical bench unakuta nako kuna matatizo. Kwenye management unakuta na wenyewe pia hawazungumzi lugha moja. Umeelewa? Kwa hiyo ukijumuisha hivi vyote ndio mwisho wa siku unakuta Azam hawafikii yale matarajio ambayo tunategemea wayafikie.
Roma, kwa kumalizia, kuna utata. Simba yupo Egypt. Kuna mechi imechezwa Simba na Ismailia. Msemaji wa Yanga amekanusha hawajacheza na Ismailia. Wewe ukoje kwa kweli?
Yeah, msemaji wa Yanga anasema Simba hawajacheza na Ismailia, lakini Simba wako Egypt na wamecheza na Ismailia jana draw 1-1. Wewe unasemaje kuhusiana na hilo? Kwa sababu msemaji wa Yanga anasema Simba hawajacheza na Ismailia.
Kaka, ndio maana nikakwambia kwamba mpira wa nchi hii kwa kiasi kikubwa sana unaongozwa na kutawaliwa na fikra za watu wajinga. Unaelewa? Ismailia wameconfirm kwamba wamecheza na Simba. Simba wameconfirm kama wamecheza na Ismailia. Alafu anatoka mtu kusikojulikana anasema Ismailia hajacheza na Simba kwa sababu jana yake Ismailia amecheza. Sijui unanielewa? Yaani vilabu viwili ambavyo vimecheza mechi vimefanya confirmation kwamba jamani sisi mechi tumecheza. Umeelewa? Alafu anatokea mtu huko anasema eti Ismailia hajacheza na Simba kwa sababu jana yake Ismailia ametoka kucheza mechi ya ligi. Lakini ukiangalia Ismailia, sawa? Ismailia kwenye roster yao wana wachezaji zaidi ya 40. Inawezekana kwenye match day squad, sawa, wakatumika wachezaji 18.
Inawezekana kabisa.
Wakasalia wachezaji 22. Umeelewa? Kwenye kufanya maintenance ya kikosi ili wachezaji wote wawe kwenye level inayolingana, mwalimu hawa wachezaji 22, sawa? Imetokea mechi ya kirafiki na Simba, akawapa wacheze
kabisa kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo ndo shida ya mpira wetu.
Hii ni Kitenge TV, mimi naitwa Edson Wilson. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Kitenge TV. Mpaka wakati mwingine, salute.